Naam, mtazamaji wa Trend TV, e bwana, mashabiki wa Harmonize wameamua wajikusanye kwa ajili ya kumpatia jina kijana huyu. E bwana, sababu ni kwamba ameonekana ni mtu ambaye anapenda sana kujitwisha mizigo mizito. Yani hapa tunazungumzia kwamba anapenda sana wasichana fulani hivi wenye mishepu. Na by the way, hawa wasichana wote ambao ni mishepu ni kwamba tumemwona Harmonize akiwa anawabeba. Yani lazima tu kutakuwepo na video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa amembeba mdada ambaye ana bonge moja la shepu ambaye yuko katika mahusiano naye. For example, tunaweza kusema kwamba kuna wadau bwana wameunganisha hizi video ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa amembeba Kajala, na hii ilikuwa ni gym by the way, alikuwa amembeba shingoni kabisa, alafu anapiga squats and then ukiachana hiyo video, kuna video nyingine ambayo nadhani mtakuwa mnaikumbuka. Hii ilifanyika juzi juzi tu hapa miezi miwili iliyopita, kipindi Harmonize bado ana date na Poshy, kipindi ameenda Zanzibar kwenye wakati anaenda kupanda private jet akiwa airport, ni kwamba Harmonize alionekana akiwa amejitwisha mwanamke mwingine, amejitwisha Poshy Queen kipindi hicho ana date naye actually. Baada ya Kajala ni kwamba tunafahamu akaingia kwenye mahusiano na Poshy na tukamwona Harmonize akiwa amejitwisha Poshy, amembeba Poshy akaingia naye kwenye private jet. Umeona bwana, kwa hiyo imekuwa ni tabia yake. Sasa baada ya kuachana na Poshy hivi karibuni bwana, tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ameingia tena katika relationship nyingine, na this time around bwana yuko katika relationship na mwanadada mwingine ambaye na yeye pia ana bonge moja la kalio, na huyu si mwingine bali ni Malaika. By the way, haya mahusiano hata masaa 16 tokea yaende public haijafika, lakini tayari watu wameshaanza kuya criticize, watu wameshaanza kuyaponda kwamba hawajapenda kitendo cha Harmonize kutangaza kwamba yuko katika mahusiano na Malaika, na wakiwa wanadai kwamba Malaika bwana sio mwanamke wa level ya Harmonize. Harmonize anamkuzisha tu brand huyu bidada bure bwana, na yeye mwenyewe pia wakati huo, wakati anakuza brand ya Malaika kwa kutangaza kwamba yuko naye katika mahusiano, anatakiwa afahamu pia kwamba anaua brandi yake kwa sababu yeye anaonekana ni wazimu kutoka na mwanamke kama Malaika, ukizingatia kwamba Malaika bwana ni mwanamke ambaye alishawahi kuaga katika ndoa yake na Ricardo Momo, kaka wa Diamond Platnumz, na kuna history ambayo ipo kati ya Harmonize na Ricardo. Ricardo alikuwa ni meneja wa Harmonize kipindi Harmonize yuko WCB. Umeona bwana, sasa kudate na mkewe wa zamani ni kitu ambacho watu wameona kabisa kwamba haki make sense, na Ricardo ana watoto wawili na Malaika. Alafu pia Malaika ukiangalia kwanza kama ni shape, kama labda Harmonize amevutiwa na shape, shape yenyewe ni ya Uturuki, kwa hiyo ni vitu ambavyo havi make sense. Kwa hiyo watu wengi sana wameona kama vile Harmonize anafanya vitu fulani hivi vya kishamba visivyokuwa vina make sense. Unaelewa? Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli haya mahusiano hawajayapenda. Lakini ukiachana hayo yote ambayo ameshazungumzwa katika video zilizopita, kitu kingine ambacho kimekuja kutrend ni hii issue ya Harmonize kwamba kila mwanamke anayekuaga naye anambeba. Yaani kuna hizi video sasa hivi zimeanza kusambaa zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa amebeba hao wanawake tofauti tofauti. Sasa nataka hapa nikusomee baadhi ya comment, maana mjadala ambao sasa hivi unaendelea huko mtandaoni ni kwamba watu wanajiuliza kwamba je, Harmonize wampe AKA gani? Umeona eh? Kwa hapa amesema kwamba bwana Harmonize ameshindikana, AKA gani inamfaa huyu kijana? So hapa nataka nikusomee comment. Kwa mfano, kuna bidada hapa anaitwa Hadija Songo amekuja amecomment, amesema kwamba bwana huyu ahangaike tu anavyojua yeye, lakini Kajala atabaki kuwa Kajala, hao wengine wote ni mafurushi tu, kaenda kujitwisha na hata atakuja atayatua. Kwa mtu ameandika hivyo. Unaona bwana, inaonekana kwamba fan base ya Harmonize bado inamhusudu Kajala. Umeona? Yaani hicho ni kitu ambacho hakiwezi kikasahaulika. Yani Kajala bwana ndiye favorite girlfriend wa Harmonize kwa mashabiki zake. Umeona, fans favor. Bwana tunasema hivyo kwamba katika wanawake wote ambao Harmonize amedate nao, Kajala ndio kipenzi cha mashabiki. Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ndo couple ilikuwa inapendwa sana, lakini tokea walivyoachana, kila mwanamke ambaye anayekuja watu wamekuwa hawampendi, wanampiga vita. Brianna watu hawakumkubali. Umeona eh? Haya, alivyokuja akadate na Poshy, watu wakasema kwamba couple imepooza. Alivyoamua sasa hivi kudate na Malaika, watu ndo kabisa wanatupa vijembe kwamba Malaika sio msichana wa kudate na Harmonize, Harmonize anagaragaza brand kwenye matope. Umeona bwana. So kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba tukitoka kwa Malaika sasa tunahamia kwa Sanchi. Kuna mtu amekuja kukomenti hivyo kwamba kuna bidada mwingine naye pia ana bonge moja la shepu, wanasema kwamba Harmonize akitoka kwa Malaika anaenda kwa Sanchi. Kuna mtu amesema kwamba kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba AKA mwekezaji kwa wanawake.
Wakati wenzie wana redio. Haya bwana, kuna watu wamesema hivyo. Hii bwana, nadhani watu wanasema kwamba Harmonize aitwe mwekezaji kwa wanawake kwa sababu inavyosemekana ni kwamba wadau wanaona kama vile Harmonize anatumika sana kifedha kwa hawa wadada. Yaani hawa wadada wote wanakuwa karibu na Harmonize kwa ajili tu ya manufaa ya kipesa. And then baada ya hapo ukiangalia wasanii wa level ya Harmonize wote sasa hivi wamekuwa wajasiriamali, wote wameenda kuwekeza katika biashara mbalimbali hususan kwenye upande wa media kama redio. Umeona Alikiba yuko na redio na televisheni, Diamond yuko na redio na televisheni tokea kitambo, lakini Harmonize yeye pesa zake watu wanaona kama vile zinaishia kwa hawa wadada ambao mwisho wa siku wanakuja wanamtupa. Na hii issue imekuja kutokana na kwamba tunakumbuka ile tendency ambayo ilionyeshwa na Harmonize kumgharamia sana Kajala. Umeona eh? Kwa mujibu wa Harmonize alikuwa ananunua mpaka mabango kwa milioni 13 kuweka tu picha ya kwake na Kajala kumwomba msamaha. Harmonize alinunua vito vingi sana vya gold kwa ajili ya Kajala. Harmonize alinunua maua, akanunua mazawadi mengi sana kwa ajili tu ya Kajala. Umeona, Harmonize alinunua Range Rover mbili kwa ajili ya Kajala. Harmonize akaja yeye mwenyewe pia baada ya kugombana na Kajala akavujisha siri kwamba alichangia, yaani lile duka la Paula ilikuwa ni pesa yake imetumika kumfungulia mtoto wa Kajala duka. Harmonize inasemekana kwamba alienda kujenga uzio ukweni. Umeona bwana? Kwa hiyo Harmonize ni kwamba aliinvest pesa nyingi sana kwa Kajala. Sasa wadau hapa wamekuja wamesema kwamba Harmonize kama vipi apewe AKA mwekezaji kwa wanawake. Okay? Mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kwa mtu anasema bwana huyu jamaa bwana tumuiteni Samsoni. Kwa mtu anasema kwamba huyu bwana muiteni hivyo hivyo jina analolipenda yeye mwenyewe Big Machine. Kwa mtu anasema bwana Malaika kama tairi la katapila jinsi alivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mudi Simba SC. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Eunice Maduhu 60 anasema kwamba huyu jamaa muiteni Onja Onja. Kwa mtu anasema kwamba bwana Harmonize akibeba misalaba yake. Kwa mtu amesema kwamba bwana usikute anambeba hadi ya shaboko huyu jamaa. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika bwana kuna album inatoka kipindi kuna album inataka kutoka, subirini muone. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu jamaa muiteni mchukuzi au mbeba mizigo. Kwa mtu anasema kwamba huyu jamaa muiteni mbeba misalaba. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka comment yake kwamba Harmonize jina lingine la AKA aitwe nani kwa tabia ya kupenda kubeba wadada wenye mishepu. Umeona bwana? Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana huyu ndo mbeba mizigo ya watu. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Hii ni kutokana na kwamba Harmonize amekuwa akidate na wanawake wote wengi sana tokea alivyoachana na Sara Michelotti, amekuwa akidate na wanawake ambao wana watoto. Umeona, kwa hiyo kuna mtu hapa amesema kwamba bwana huyo mwiteni mbeba mizigo ya watu kwa sababu Poshi yuko na mtoto alishaolewa akaachika. Kajala pia yuko na mtoto mkubwa tu Paula, alafu huyu Malaika naye pia aliolewa akaachika na watoto wawili. Umeona eh? Lakini ukiangalia inawezekana ikawa hivyo, kwa ndio maana watu wamekuja kuleta hiyo AKA. Ukiangalia upande wa pili Diamond amedate mwanamke mmoja tu mwenye mtoto ambaye ni Zari. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.